Hello wana KHP, na tumai mko salama na mimi niko poa. Pole kwa kuwa position ya kamera yangu haitaruhusu uso wangu kuweza kuonekana, lakini najua wana KHP mnanijua vizuri, sijui kama ni lazima nionekane. Pole sana kwa kuwa ni muda sasa kama sijaweza kuwa hewani ama kuweza kuachilia video mpya kama ilivyo desturi yetu, especially kwa ajili ya kuongozana kwa safari ya kuja Canada. Ni kushikana tu ya hapa na pale, ndio unaona hali iko hivyo, ila ninaamini kutaendelea kuwa sawa. Nisema hata kama ningali bado kwa shughuli mingi mingi za kuzunguka hapa na pale, siwezi nikajizuiza kuweza kuwahudumia wana KHP ama kuwaletea videos, na najua kuna maswali mengi sana ambao natakiwa kujibu. Kuna maswali mengi sana ambao natakiwa kujibu, especially from our last live na pia from the comments. Kuna mingi ambazo zinatakiwa kujibu, na pole kwa wote ambao nimehold, sababu najua kuna wengi ambao walikuwa bado, ambao bado wanahitaji msaada kwa upande wa Arrima, na ni kati ya video ambazo zinaendelea, na nilikuwa napanga kuweza kusaidia pale ambapo watu wamekwama kusudi tuweze kumaliza application za Arrima ya, lakini better late than never, na ni moja kati ya ahadi, sababu nakuja kuimalizia hiyo shughuli, ila mtaniua radhi kidogo kwa kuweza kuchelewa ama kwa kushikana kwangu kukanifanya nishindwe kidogo kuweza kufanya video on time. Na niko London, kama vile unaona majani, ukiangalia hizi majani ambazo ziko kando kando zimeshaanza kubadilika rangi, na kuna wakati nilisema ya kwamba ni vizuri uweze kuenda ukielewa pia seasons za Canada na vitu mbalimbali, sababu mahali unapanga kuja ni vizuri wewe unajua vile ambavyo kuna kuaga na aina ya vitu mbalimbali ndani ya nchi hii. Ni mzuri sana kwako, usiende mahali ambapo hauna hata idea. So hapa majani imeshaanza kubadilika rangi, inataka kufanya Canada kuwa chafu, lakini tena kuwa nzuri kwa picha. Inafanyaga Canada inakuwa na sura mzuri kwa picture, lakini ni vile majani huwa inanyauka, inakauka na inaanguka, so inafanya Canada inakuwa chafu, hata kama ni watu ambao wanapenda sana usafi na huwa wanashughulikia sana, lakini mostly huwa inachafua Canada kweli kweli. Na kuna wakati niliwaonesha wale ambao wamekuwa na KHP toka mwaka jana, tuliona kipindi cha snow vile ambavyo kila kitu iliturn kuwa white, na tukarudi pia kama saa hii tuko kwa hali ya fall. Sasa tumeingia, tuko kwa transition ya summer to fall, na ndio maana majani imeanza kubadili rangi na kuwa na muonekano mwingine, sababu Canada majani zikibadilika hivyo zinaanguka hadi ziishe zote, snow ikuje kuanguka pia. Na ikiisha hivyo, mti ukiiona inakuwa na sura ya kukauka, lakini haimaanishi ya kwamba ikikauka hivyo inakuwa imekufa, sababu huwa inarudi back to life.
sababu huwa inarudi back to life. Ni moja kati ya vitu ambazo especially kwetu Afrika hatujawahi kuexperience, na country zingine tu nyingi, sio zote ambazo zinakuaga na muonekano kama huo. So hii ni moja kati ya style ya kipekee ambao Mungu aliumba ndani ya nchi hii ya Canada. Miti huwa hazikufi ovyo ovyo, na kipindi fulani ukiziona zinakuwa kama zinakauka, sababu hii jua ambayo unaona inaenda ikiisha, hata ukishaanza kudrop pole pole. So ikifika hiyo wakati falls imeshika, upepo inakuwa ni nyingi, baridi inaanza kuingia officially, na pia hiyo baridi yao inakausha vitu, inakausha miti, inakausha mimea. Na pia watu kama haukunywi maji sana, mara nyingi unaifeel pia hata kwenye mwili wako, sababu ni kama inakausha pia mwili. Unapata midomo inakauka, haijalishi ya mwanaume kama ya mwanamke, sababu wakati huo wengine wakiangalia wanaweza fikiri pengine wako mimba ama ni wajawazito, sababu kama vile ambavyo huwa tunasikia sana watu wakisema mdomo inakauka kama mama wa mimba. So kipindi ya falls hapa Canada midomo huwa zinakauka kweli kweli, na unaweza ukaangalia wanawake wengine ukafikiri pengine ni mimba, na kumbe ni hali ambayo iko ndio inasababisha hayo. Kwa hiyo tunapoendelea kujipanga kukuja Canada, ni vizuri tuweze pia kuenjoy, tuweze kuenjoy seasons mbalimbali, tuweze kuona uzuri wa Canada kwa hali yake mbalimbali, sababu kila sehemu ama kila pahali ambapo kuna uzuri kuna ubaya pia. Lazima kujua hayo. Kila sehemu ambapo kuna uzuri kuna ubaya pia. Hii ni sijui naweza nikasema side ya nyuma ya London. Nimetoka London vile siku kuonyesha nikiwa London City. Nakwambiaga mimi napenda country roads, napenda hizi sehemu kama hizi, katauni kadogo, mahali nature ndio ina dominate. Napenda sana, napenda sana. Tuendelee kuenjoy Canada kwa pamoja before tuweze kuingia, sababu ni matumaini yangu ya kwamba hivi karibuni wengi wetu tutapata nafasi na milango itakuwa wazi kwa ajili ya kuweza kuja kujionea ndani ya nchi hii mazuri kama vile mabaya. Isiwe tu mimi ndio nawaambia, lakini nyinyi wenyewe mje mshuhudie. Na najua wengi ambao wanaendelea kufanya application kama ya Arrima na kadhalika, pole kwa kuwa hold sababu ya schedule yangu ambayo imekuwa a little bit crazy, lakini mambo itaendelea kuwa sawa na nitakuja kumalizia hiyo process kusudi kila mmoja aweze kuona, aweze kufanya the full application yake ya Arrima na kuweza kusaidika kuja Canada, na matumaini ya kwamba hiyo itakuwa moja kati ya mlango mkubwa ambao itasaidia wengi kuweza kuja Canada. Na kama we ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe. Tuendelee kuenjoy Canada kwa pamoja.
Canada iko na kipindi ambao mti zinakuwa hazina majani. Ukitoka kwenye hiyo wakati, tunaingia kwa wakati ambao mti zinakuwa na majani. Inafikia kipindi ambapo yote inakuwa iko green. Inaanza kubadilika, inachukua color. Inakuwa ni yellow na red. After yellow and red inaisha kabisa, zinabaki sasa ni mti tu. Unafikiri mko kwa desert. Inakuwa ni kama ni mti ambao zilikaukaga kitambo na hali kama hayo. Unaona kama hii ambayo iko mbele yangu nimeshika color vizuri, eh? Hivi ndio color sasa nchi mzima inaenda ikawa saa hizi. Tunaona side ya chini bado kuna green, lakini juu isha change. Zile zimepikwa yellow, zimepakwa yellow. Zile ambazo bado ziko na red, bado ziko na red. Hivyo sasa ndio nchi mzima inaenda ikabadilika, ambayo itakuwa ni kapicha kazuri, kapicha kazuri. So Canada inakuwa sasa kwa nafasi mzuri ambayo unaweza ukapiga picha na ujihisi poa. Ikuwa iko well decorated. A colorful picture. Hapa namalizia London, naingia hii site inaitwa Kamoka. Kamoka ni moja kati ya small communities. Sijui naweza nikaiita small town ama small what. Juu hainanga town, ni just small communities vile inaitwanga.
Ka place kengine kazuri pia lakini kadogo. Na kanaga yake watu wengi sana, kanaga mambo mengi na kenyewe ni kadogo. Sababu huwa una drive through for few minutes na unaimaliza. Huwa na enjoy sana hii view ya nature. Hii ni Kenilworth. Kenilworth. After Kenilworth ndio Kamoka sasa. Fall ikiwa imeshika hizi sehemu zinakuwaga poa, zinakuwaga na kala kabisa mpaka unahisi wow. Canada iko na decoration mzuri hiyo wakati. Hii ndio Kamoka sasa tunaingia. Sema market pet shop. Shawaiona nchi ambao wanyama wako na supermarket yao. Angalia rangi sasa huku hii side inashika kidogo. Kamoka ni kadogo lakini kazuri. Kamoka ni kadogo kama gisi kanaitwa Kamoka. But kakopoa ni vile hiyo side nyingine ambayo haionekani, but nadhani inaonekana kidogo. Iko na picha mzuri, nyumba mzuri. Yeah. Hiyo ni Kamoka hiyo sasa. Hii barabara inaenda kunirusha huko highway, lakini lazima nitaihepa, sitaki kuingia highway. Nataka tuende na enjoy hizi country roads.
So wana KHP, hii video imekuwa ndefu na kama kawaida huwa sipendi kufanya video ndefu sana. I will have to stop this, nianze ingine. Na reaction yako on this video is very important. Unaona rural community, sio rural community but one side of London, Kamoka pamoja na hizi country road, unazionaje? Ziko sawa, zinakubamba ama unapaona aje? Na wewe ukikuja Canada unaweza pendelea kuishi sehemu kama hizi ama utahitaji tu uende ndani ya big city? What is your point of view? Jaribu kutuambia kwanza kusudi tuweze kujua tegemeo lako ni gani. Ni kukuja tu Canada ama ukikuja Canada unaweza taka kwenda kuishi maeneo gani? Maeneo kama hizi zitakubamba ama hauwezi penda maeneo kama hizi ambazo hazina watu sana, ambazo zinakauka, na hutaki kuenda maeneo ambao hautaona sana nature lakini utaona sana tall buildings? Tuambie. Na kama wewe ni mpya, kumbuka kusubscribe na usikose pia kufuata the part 2 of this video. Thank you.